Naitwa George Ephraim Kamina. Toka tumeanza kuhudumia wananchi mwezi wa kwanza, tumefanikiwa kuhudumia wananchi 12,156 katika wilaya ya Ilala, pamoja na kusikiliza na kutatua migogoro 652 ndani ya wilaya yetu ya Ilala. Tumekumbana na changamoto mbalimbali kama uelewa mdogo wa wananchi wa wilaya yetu, uelewa wa kisheria sana sana. Wananchi wengi wanakuwa hawajui stahiki zao na wengi wanakuwa hawajui wakiwa na shida kisheria waende wapi. Kwa hiyo tumekuwa tukijitahidi kwa kuwaelimisha, kwa kuwapa hizo taratibu ya wapi pa kwenda ili waweze kupata haki zao za msingi. Wananchi wanakuja wengi, wanakuja wapya na wanakuja wale wale ambao walikuwa kuja mwanzoni kwa mwendelezo wa kesi, na wapo ambao walishakuja tukawasaidia na wanakuja tena na mengine mapya. Tunapata ushirikiano mzuri sana, mshirikiano mkubwa kutoka kwa mkuu wetu wa wilaya ya Ilala, Mama Sofia Mjema, pamoja na katibu tawala dasi wetu wa Ilala Edward Mpogolo. Wametupa ushirikiano mkubwa sana na tunawashukuru kwa imani yao kwetu kwa huduma hii ambayo tunaifanya. Wamekuwa na sisi bega kwa bega, wamekuwa msaada mkubwa kwetu kwa huduma hii tunatoa kwa wananchi. Changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo, kwanza, idadi ya wananchi ambao tulikuwa tunatarajia bado sio, kwa sababu sio wananchi wote ambao wanakuja katika ofisi ya mkuu wa wilaya Ilala. So tunategemea kutoka nje zaidi ili tuweze kutoa elimu hii ya kisheria kwa wananchi ili waweze kupata uelewa wa sheria. Mwingine ambao tungependa kuwaomba wananchi wa especially wilaya Ilala kwa kesi ambazo tumekuwa tukiwasikiliza, wajitahidi kuwa makini sana na rasilimali zao kama hati zao za nyumba, maana tumekuwa tukipokea migogoro mingi ya wananchi, sana sana familia hizi za wananchi wa wilaya Ilala wakilalamika kuhusu upotevu wa hati au wao wenyewe kumpa hati mtu mwingine ile akatolee mkopo hati yake. Si kitu kizuri kwa sababu kimepelekea kuwa na migogoro mingi sana baina ya wao ndugu, baina ya wao familia, baina ya wao wananchi, na huwa wanakimbilia sana kwa mkuu wa wilaya kwa ajili ya kuomba msaada. Migogoro kama hiyo ikitokea, ni vizuri zaidi wananchi wakimbilia zaidi mahakamani ili waweze kusaidiwa kwa haraka kuliko kuja kwa mkuu wa wilaya. Zipo zaidi ya 100 kesi za hizo. Zimekuwa na utapeli mwingi sana kwa wananchi, na kisheria huwa nyingi tunaziita third party mortgage. Zipo nyingi sana. Lingine tunatoa tu wito kwa wananchi wa wilaya Ilala ambao wana migogoro, ambao wanahitaji ushauri wa kisheria, waweze kutembelea ofisi ya mkuu wa wilaya Ilala. Tupo kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa ili waweze kusaidiwa kujenga utashi wa kujua haki zao na namna ya kuzishughulikia.
Yaani baada ya ile sera kubadilika ya ardhi na kufanya ardhi pia kuwa kama bidhaa ambayo inaweza ikauzwa, hapo pia ndio palipoleta migogoro mingi. Mfano tunaweza tukatolea Kariakoo. Kariakoo ni sehemu ambayo ina migogoro mingi sana ya ardhi kwa sababu ya watu wengi kutambua yani thamani ya pale kwamba kuna pesa nyingi na vitu vingine kama hivyo. Sawa. Lakini pia tukiangalia kwa pembezoni, migogoro mingine tena inatokea pembezoni. Pembezoni sasa hivi shida iliyopo ni kwamba kwa wale wenye uwezo wanaenda wanachukua maeneo makubwa ambao unakuta mengine ni maeneo ambayo labda yalikuwa ni tunaita mahame, yani maeneo ambao watu walikuwa wanamiliki kwa kurithi, au zingine ni kwenye double allocation, yani mwingine anakuuzia leo tena anakuja anamuuzia mwingine kesho. Yani hiyo sasa inaingia kwenye utapeli. Kwa hiyo unaweza kukuta eneo moja wameuziwa watu labda zaidi ya sita. Sawa. Kila mmoja ana document halali kabisa ya manunuzi anayo. Umeona? Kwa hiyo nayo inaleta shida. Kwa hiyo yani shida ya ardhi ipo katika sura hiyo. Sura ya kwamba ni kama bidhaa ya biashara kwenye sehemu ambayo wengine wenye pesa nyingi wanaweza kanunua maeneo ya watu, au eneo moja watu kuuziwa zaidi ya.
Nafikiri mmeshaongea na counselors wetu hawa ambao ni wanasheria wetu, na kubwa wao ndio wamepunguza mzigo mkubwa wa malalamiko au kero ambazo zilikuwa zinaletwa na wananchi hapa, hususan maeneo yale yalikuwa yanahitaji sheria zaidi.
Kwa hiyo kama walivyosema, wananchi wengi walikuwa hawajui wafanyeje au walikuwa hawajui waende wapi wakati wako na matatizo ya kisheria. Na muda mwingine walikuwa wanaona wakati walipokuwa wanakuja kabla hatujawapata wanasheria hawa, wananchi walikuwa wanakwenda kufungua kesi ambazo saa zingine hazihitaji wala kufungua kesi au mashtaka. Au saa zingine wanaweza kuwa na mashtaka yao, lakini mwisho wa siku wanakuta wanapoteza haki yao kwa sababu tu anaweza kuwa amefungua kesi katika mahakama ambayo haikustahiki kwenda, au amefungua kesi ambayo wala haikutakiwa kwenda mahakamani. Kwa hiyo mimi naomba nishukuru sana vijana hawa kwa sababu kwa kiwango kikubwa 80% wametumalizia matatizo ambayo tungekuwa tunaendelea nayo siku zote. Sisi kama viongozi wa serikali hasa kwenye upande wa wilaya hii ya Ilala tuko pamoja nao na bado tunaendelea kushirikiana nao kwa sababu ni msaada mkubwa kwetu. Tunaloomba tu wananchi waendelee kutumia fursa hii ambayo ni kuja kuona kwamba ninakuwa na kesi, nimepoteza haki yangu, na wasiwasi kwamba niende wapi ili niweze kujua haki yangu naipataje. Waje wawaone kwa sababu wako hapa siku zote, wasisite. Upande wa mkuu wa wilaya watakuja wakati jambo litaonekana kwa kweli limeshindikana, lakini linahitaji kuingiliwa au kusimamiwa na upande wa mkuu wa wilaya. Lakini kuna mengi ambayo yamekaa kisheria, ni lazima wapate ushauri wa kisheria na hawa watawasaidia.
Mchungaji Edita Joseph Byarugaju, natokea Machimbo. Namshukuru Mungu sana kwa kuweka chombo kama hiki, hasa sisi watumishi wa Mungu ambao tuko kwenye rushwa, unakuta tunapata shida sana ambao tunatafuta haki. Ukienda utazungushwa, utashindwa jinsi pa kuanzia, na ukisema utoe rushwa, we kama ni mtumishi tayari utakuwa umeingia kwenye dhambi. Na washukuru mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, rais kwa kuunda chombo kama hiki ambacho kinaweza kutusaidia sisi wananchi ambao haki inaweza ikatendeka kwa kila mtu, hata ambaye ni mnyonge ambaye hana hela anaweza akaendesha kesi yake bila matatizo. Kesi yangu mimi nilikuwa na mpangaji wangu ambaye aliacha vyombo vyake nyumbani kwangu, nikawa kama nimemsaidia tu kumstiri. Baadaye akanigeuka akasema vile vyombo havina nini, nimevipunguza. Kwa hiyo akanipeleka kwenye mashtaka, akanihangaisha sana, kwa vile yeye alikuwa anaonga, mimi natumia haki siongi. Alivyokuwa anafika sehemu, mimi nikitaka kuhudumiwa, yeye anaonga tu hela. Basi ndio ikabidi niulize wanasheria, nikaja mpaka hapa. Yaani hapa nilikuja kama maono tu ambayo Mungu alinionyesha kwamba nikija sehemu kama hii itaweza kunisaidia. Kwa hiyo ndio hiyo bado naendelea na hii kesi, lakini nashukuru Mungu azidi kuonekana. Aise, kwa kweli nashukuru Mungu kwa kuanzisha chombo kama hiki, wamenisaidia vizuri, wamekuwa bega kwa bega na mimi mpaka sasa hivi.
Msaada ambao wametupa, je, wametusaidia vizuri?
Mungu awabariki sana.